Wa mwisho kwenda kupigwa kura, lakini mwisho wa siku yeye January Makamba, Asha Rose Migiro Mtegete, lakini pia aliingia John Pombe Joseph Magufuli pamoja na Bi Amina Salum.
Hayati, yes.
Lakini katika ile tatu bora yeye na January Makamba walikatwa na wakaingia watatu, Balozi Amina, Balozi Asha Rose Migiro pamoja na John Pombe Joseph Magufuli.
Magufuli.
Na baadaye mwaka 2020 alielekea katika chama cha ACT Wazalendo ambapo aligombania nafasi ya kutaka kuwakilisha kupitia ACT Wazalendo, ingawaji yes ya urais, lakini alifanya kampeni mara mbili tu na ileta utata kidogo kuhusiana na uwakilishi wake atakugombea, na mwisho wa siku baadaye akajiondoa ACT Wazalendo.
Chama ACT Wazalendo, ya. Nafasi ya urais. Yeah. Commitment. Elbo pia kutoka chumba cha habari, naamini pia updates zinazidi kutoka kupitia mitandao yote ya kijamii.
Yes, msiba umetokea leo katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam, nadhani maeneo ya jirani na Mikocheni hapa.
Yeah.
Kwa hiyo mwandishi wetu tayari yupo David Gumbo, amefika pale. Tutaendelea kupata update zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii East Africa TV, East Africa Radio pia, lakini pia kwenye radio pamoja na TV tutaendelea kupeana update zaidi kuhusiana na namna ambavyo msiba huo.
Jamii.
Lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tayari ametoa pole, kwa maana kupitia mitandao, peji za mitandao yake ya kijamii ametoa ujumbe wake, amepokea kwa masikitiko msiba huu, lakini ametoa pole kwa ndugu jamaa pamoja na familia. Kwa hiyo tutaendelea kupeana taarifa zaidi ambazo zinaendelea kutufikia chumba cha habari.
Yes. Yes, na kwa upande wa mitandao ya kijamii Elbo, handle zetu ambazo watu pia wanaweza kaendelea kutolea macho huko.
Yes, Twitter ni EA Radio FM, lakini pia East Africa TV hivyo hivyo kwa upande wa Twitter, lakini Instagram East Africa Radio, na upande wa TV ni East Africa TV. Facebook page East Africa TV, lakini kwenye radio ni East Africa Radio. Kwa YouTube East Africa Radio, East Africa TV, hivyo hivyo naandika, kwa sio television ni TV, kwa kifupi ile neno TV.
Ni TV.
Kwa hiyo tunapatikana kote huko na update zote zinaendelea kumiminika huko, kuendelea kujua taarifa zaidi kuhusiana na msiba wa Bernard Membe aliyewahi kuwa.
Mimi niko huko, yes.